Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Ndugu yangu, kwema kabisa, jambo la kipekee naomba nimshukuru Mungu kwa kufika salama. Ni mara ya kwanza tongea nimetoka Lubumbashi. Ndo naongea na TV kubwa hizi zenu. Na kipekee nataka nimshukuru uongozi wa GSM pamoja na Engineer Said kwa kunipa kibali na kufika pale salama. Sasa huyu Kolo nimwambia Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda kwa sababu leo umepata burudani. Geita tuseme kwa mechi ya Geita na Yanga always inakuwa mechi ngumu. Hakuna mechi rahisi. Geita tulikuwa tunamlazimisha, baadaye akana kataa. Baadaye nilipomuona Profesa Cedric Kaze alivyoenda chumbani, alivyoanza kufanya marekebisho, Geita akakalia, akaingia kwenye mfumo, ameingia kuna 18, kapigwa gumi la shingo, gumi la roho, goli moja, tunaenda nusu finali kama kaida yetu. Sisi njia za kwenda nusu finali always kila siku tunapitaga ni njia ngumu kulinganisha na timu zingine zozote. Msimu uliopita tulikuwa tunatoa wagumu wagumu, tunaambia ndio mdogo mdogo nusu finali, finali, nusu finali. Msimu uliopita tukutana na Makolo Beauty Beauty pale Mwanza kama nakumbuka, si ndio? Tukachukua kombe chetu pale Arusha baada ya kumpiga Kosi. Sasa safari hii tumeonekana tumepewa ndugu zetu tena Singida. Tunaenda kupiga Singida. Naombea kwa Mungu kabisa kutoka moyoni, moyoni kabisa. Nataka nikutane na huyu finali kwa sababu baada ya kumkanda tarehe 16 najua hatalizika. Nakuja kumpiga tena finali ya FA. Kwa sababu gani? Unajua mtoto yote kama anataka kwenda mjini, si ndio hivyo? Unamwambia oga mapema, afu unakalia nguo, akichelewa kuoga tu, chukua nguo unaondoka nazo, ndio hapa. Sasa hao watapeleka mjini, wataoga, sasa ile finali atachukua nguo ataondoka nazo. Kwa wana kila sababu ya msingi Simba kushangilia kufika nusu finali kwa sababu msimu uliopita hatua yao ya mwisho kwa nusu finali ambayo tuliona ya kwa leo mwana Simba akijidai akisema bwana mimi niko nusu finali, tuwapigie makofi kwa sababu wamefikiza malengo yao ya msimu uliopita ambao ni nini? Nusu finali. Nusu finali. Sasa ndugu zangu, tumebakisha mechi tatu kuwa kutangaza bingwa ligi kuu Tanzania bara. Mechi ambayo inafuata sasa na Kagera tarehe 11, si ndio? Tukimpiga Kagera anabakisha mechi hizi. Simba anaenda Mbarali kucheza tarehe 10 kwa sababu yeye atake asitake, Makolo tarehe 10 lazima apigwe. Itabaki mechi ya tarehe 16, maana yake ndio mechi muhimu kwa Yanga kuliko mechi yoyote kwa sababu ni mechi ya kutangaza ubi. Na mimi nimemwambia nishatoka Kongo, nina Mkongo. Tutampakia Mkongo tarehe 16. Yaani tarehe 16 utake usitake. Tutakupakia Mkongo. Baada ya kumpakia Mkongo hapa baba kumaliza naye kazi. Na msibili United nimaliza nayo kazi. Sasa jana waandishi wa habari nyie mimi nawapenda sana. Lakini kuna makosa ambayo mnafanya. Mnamchukua Baleke mnalinganisha na Fiston Kalala Mayele sniper duniani kwa sasa.
Benzema.
Unanielewa? Mayele katika mashindano ya kimataifa kuchukua shirikisho na klabu bingwa kacheza mechi 12 kati ya goli 10. Yaani nyie tufanye mjadala tu nyinyi na nyinyi niambie barani Afrika steka gani? Kwa sababu barani Afrika steka ambaye anatisha ni Peter Shalulile wa Mamelodi, si ndio? Lakini kwa hizo takwimu hajaingia hata robo kwa Fiston Kalala Mayele. Hiyo ndio steka ambayo iko ya. Alafu nyie mnachukua dhambi. Hii ni mechi ya 36 kati ya goli 44. Yaani hakuna mfungaji yeyote alikuja ligi ya Tanzania katika mechi 36 na goli 44 zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Lakini nyie mnaanza kupamba vitu. Kama mlitenda dhambi jana, leo mna kila sababu ya kwenda kuungama tena kwa ile dhambi ambayo mmetenda jana mkaunga. Msifananishe Mayele na takataka zingine. Mayele duniani hadhi yake kwa sasa ni Haaland. Hakuna steka yoyote barani Afrika au hakuna timu yoyote barani Afrika Mayele akaenda akakosa nafasi. Tuambie kaka, timu gani ambayo atakosa nafasi? Kwa sababu Mamelodi ambayo mnasema nyie ni ambao ni bora, huyo Peter Shalulile aingi kwa Mayele. Si unanielewa? Yaani nyie mtakuwa mniambie bwana mwalimu, kuna timu fulani bwana, huyu kwa takwimu amemzidi nani Mayele? Kaka, tuna Yannick Bangala ndio kiungo ambaye ameongoza kwa kupiga pasi barani Afrika, kuchukua shirikisho na kabingwa, kapiga pasi ipungua 2600. Hakuna kiungo kama huyo. Unalinganisha na nani? Yanga ndio imeweka historia barani Afrika. Katika zile timu zote zile, Yanga ndio timu ambayo imeongoza kwa kupiga pasi. Imepiga pasi 91 inayofuata, imepiga pasi 2500. Unalinganisha timu gani? Yanga ndio timu ambayo inaongoza katika kombe la shirikisho. Imeshinda magoli 9, imefunga magoli 4. Kwa timu kama hiyo, Yanga ndio nasema ndio timu ambayo inapewa kipaumbele kuchukua ile kombe. Simba ametolewa katika ile mtandao inaitwa African Zone, si ndio? Wametoka kwa takwimu kwa asilimia 100. Simba amepewa asilimia 3 kuwa bingwa, yaani ndio timu ya mwisho kuwa bingwa hata katika B. Lakini tujiulize, hem tujenge mjadala. Katika barani Afrika katika kombe la kabingwa, timu gani imeenda robo finali na pointi 9 zaidi ya Simba? Timu gani?
Ukichukua kundi la Mamelodi, Mamelodi anaenda point 13, National ana point 10. Kundi zote zile, timu 13 10. Kwa ukimchukua Simba ukiweka kwenye kundi lolote, angeshika nafasi ya tatu kama Al Ahly au timu zingine. Kwa Simba ameenda kabingwa kwa bahati mbaya, sio kwa uwezo. Na mimi nikasema hii tujenge mjadala. Simba amepita njia gani? Anampiga Vipers, si ndio? Anampiga Horoya. Ni timu bora? Sio timu bora. Kama hujui Simba kama ni bora. Simba iko nafasi ya 8 barani Afrika, lakini anafungwa na Yanga ambayo iko nafasi ya 20 na kadhalika. Si ndivyo? Mazembe nafasi ya 13 barani Afrika, amepigwa nje ndani na Yanga. Alafu nyinyi mnaweka mjadala ati Yanga na Simba nafanana. Yanga ni next level, Simba ni baba level. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Ukubwa kwa matokeo, ukubwa kwa makombe, ukubwa kwa mpira, ukubwa kwa kila kitu. Na huu mjadala ndio na mimi nataka. Sasa kuna mtu na huyu nitamsaidia, anaitwa Zaka Zaka, si ndivyo? Bahati nzuri au bahati mbaya, sisi tunasema akili ni nywele, si ndio? Kama binadamu amenyoa ana kipara, maana yake anavunja ile misingi ya akili ni nywele, kwa atakuwa na nini? Nimetoa takwimu, si ndio? Nimesema nataka kupitia mic hizi tuweke mjadala kati ya Simba na Yanga, nani timu kubwa barani Afrika katika ngazi ya Tanzania, si ndio? Kati ya Simba na Yanga ni nani ambaye amepeka ligi mpaka nafasi ya 5? Mimi nataka mjadala wa wazi. Yaani kaa hapa, mwalimu akae hapa. Tutoe takwimu za CAF. Kwa hizi ni takwimu za CAF, sio zangu mimi. Kwa Yanga katika nchi hii hakuna kulinganisha na timu yote. Sio kwa nchi hii, barani Afrika. Kwa sasa Yanga ndio inaongoza kwa kumiliki mpira 90% barani Afrika. Hakuna timu ambayo inazidi barani Afrika. Niambie timu gani? Hizo ni takwimu za CAF za kwa ujumla. Yaani uniambie mimi barani Afrika timu ambayo imezidi Yanga kwa current performance 90% timu gani? Alafu mtu anafanisha Yanga na takataka zingine. Yanga ni kubwa blaza kuliko chochote duniani hapa. Nakwambia hivi, Yanga ni kubwa kuliko chochote duniani kwa sasa.
Bwana, mtani wanakuita Makolo, sijui ndio hilo jina lako?
Ni jina zuri, jina zuri. Yeah. Kwa takwimu alizozitoa mi kwangu hata moja sijamuelewa, kwa sababu ukiangalia Afrika sio Tanzania tena. Maana ikisema Tanzania maana yake ni Simba iko peke yake. Ila Afrika kwenye vilabu bora Simba ni namba 10 tuseme kwenye 10 zile.
Namba 8, namba 8, namba 8.
Hiyo nane umetaja wewe. Yaani nasema 10, yani ndo 10, yani top zile. Niambie, yeye ataniambia mwenyewe. Tanzania yeye sasa Yanga ndo bora kwa klabu bingwa. Aniambie Simba na Yanga nani ana pointi nyingi kimataifa?
Asante, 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 asante.
Akinijibu hapo nitamuuliza lingine.
Asante sana kwa swali zuri, si ndio? Simba na Yanga nana pointi nyingi katika kimataifa, si ndivyo? Tumerudi tena hapa katika mjadala ule ule, si ndio? Umeona Ubelgiji wako nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4 duniani. Hawana kikombe chochote. Tunazungumza duniani, si ndio? Hiyo timu kubwa tunaangalia ni jinsi gani umeweza kupromote ligi yako. Simba sio nafasi ya 8 blaza. Ligi ya Bongo si nafasi ya 5, si ndivyo? Tuambie kati ya Simba na Yanga ni nani ameweka nafasi ya 5 mpaka ligi kuu Tanzania bara? Tunarudi kwa takwimu. Tunauliza CAF. Tunauliza nini? CAF. Tunarudi mwaka 2015 mpaka sasa hivi. Kwa sababu 2015 ligi ya Bongo iko nafasi ya 53 kama mjui, katika nchi 53. Baada ya Yanga kupiga Sagada Angola goli 2-0 hapa kule 1-0 tunafungwa, si ndio? Ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16. Viwango ngapi hivyo? 17. Yanga 2017 kwenda 18. Yanga tena kaenda shirikisho. Ikabaki pape nafasi ngapi? Nafasi ya 17. Simba 18 akaenda kabingwa, 19 chali, 20 akaenda kabingwa, si ndio? 21 akaenda shiriki. Wakatoa nafasi ya 17 mpaka akapeleka nafasi ya 14. Si ndio? Wakaongeza viwango hivi. Baada ya Yanga kumtoa Club Africain ikatoka nafasi ya 14 mpaka ligi ya Bongo nafasi ya 9. Unajua kwa sababu gani? Unapotoa giant barani Afrika viwango vinapanda blaza.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?